Okay, basi nafikiri nitamkaribisha Jibu atuombee kufungua kipindi alafu tuanze rasmi. Karibu mtumishi wa Mungu Jibu. Jibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ee Mungu wa mbinguni, halo. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ee Mungu mtakatifu, kiti patakatifu, tunakushukuru kwa kutupa tena kuja kujadili neno lako. Ee Mungu, na
Kwani Jibu umeshamaliza kuomba?
kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yesu Kristo, na
Amen. Naona network inasumbua. Nilifikiria umeshamaliza eti, maana kuna Jibu na Juliet. Juliet karibu. Sasa nikafikiri Juliet amefunga mic nikafikiri ni wewe Jibu umefunga. Okay, so tuko na mada inayosema hivi na kama nilivyoiweka pale kwenye grupu, Biblia kama neno la Mungu, tuichimbue misingi yake na uthibitisho wake. Na hiyo ndio topic, na swali la kwanza lilikuwa lasema kwa nini tunaamini Biblia ni neno la Mungu? Lakini swali la pili lasema Mungu alitupaje maandiko matakatifu? Swali la tatu likasema je, Biblia inaweza kuaminiwa kuwa ya kweli na yenye kutegemewa? Lakini swali la nne ni vitabu gani vinaweza kuwa sehemu ya Biblia na kwa sababu gani? Swali la tano, kila andiko kwenye Biblia ni neno la Mungu au kuna ambalo sio neno la Mungu? Lakini sita, Biblia inapaswa kufasiriwaje kwa usahihi? Na tukawa na mistari ya Biblia Second Timothy sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, lakini Second Peter chapter 1 verse 19 to 21. So hapa tutaanza na swali la kwanza ambalo linasema kwa nini tunaamini Biblia ni neno la Mungu? Hilo ndo swali la kwanza kwenye hii mada ambaye inazungumza Biblia kama neno la Mungu, tuichimbue misingi yake na uthibitisho wake. Na swali la kwanza ni kwa nini tunaamini Biblia ni neno la Mungu? So mimi ninaleta kwenu watumishi wa Mungu ili tuweze kuichimbua, maanake tunataka kujua ni sababu gani tunaamini neno la Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wanasema Biblia sio neno la Mungu na kuna wanasema kwamba kuna neno la Mungu na kuna maneno ambayo sio ya Mungu. Sasa sisi tunataka kupata usahihi vile Mungu atakavyotusaidia kwenye kipindi hichi siku ya leo tuweze kujua kwamba Biblia ni neno la Mungu au sio neno la Mungu. Karibu watumishi. Aha, singependa sana ku Liston, karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa swali la kwanza kwamba umeuliza juu ya Biblia kama neno la Mungu.
Mm.
Mimi sasa sijui namna ambavyo tunazungumza humu ndani, lakini natakiwa sasa, na kama ni mjadala, basi mimi nataka kutoa pointi zangu za kuonyesha kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa nini naamini kwamba Biblia ni neno la Mungu. So mimi ni mmoja wa wale ambao wanaamini 100% Biblia ni neno la Mungu.
So okay, endelea. Nilikuwa nataka nimwambie Deborah a turn off hiyo mic lakini naona amesha turn. Okay, endelea mtumishi.
Okay, kwa hiyo mimi ni mmoja ambao naamini Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo nitatetea tu kwa ufupi kwa nini naamini kwamba Biblia ni neno la Mungu. Mimi naweza nikawa na mambo mawili au matatu. Sehemu ya kwanza, unajua mimi naamini kwamba kwanza Biblia yenyewe inajishuhudia. Biblia yenyewe inajishuhudia kwamba neno la Mungu, na hii ni sehemu muhimu sana ya kuelewa.
Kwa sababu kitabu chenyewe mtu anachoandika, kwa mfano wanadamu wanaandika vitabu, mtu anapoandika kitabu, hicho kitabu ndio chenyewe tunapokisoma tunaelewa mtu alikuwa anataka kusema nini juu ya kitabu hicho, kitabu hicho kitalenga nini na nini. Lakini tunaposoma maandiko matakatifu tunagundua kwamba Biblia yenyewe inajishuhudia kwanza, yenyewe kabisa inasema kwamba hiyo ni neno la Mungu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza naposoma Biblia nagundua Biblia inaniambia nini kuhusu yenyewe. Kwa hiyo nikisoma Timotheo wa pili sura ya 3:16-17, lakini pia hata tukisoma Petro wa pili 1:20-21, lakini tuiangalie pia namna ambavyo Mungu ameileta Biblia kwa watu, imetoka kwa Mungu mwenyewe, na Biblia inasema ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ni neno la Mungu, utapozungumzia neno la Mungu maana yake nani kasema au nani kaiandika. Mara nyingine watu tunasema nani kasema, nani kaiandika au nani kaileta, lakini sehemu ya kwanza kabisa nani amesema, kwa sababu unasema neno maana yake ni kuna mtu amezungumza. Kwa hiyo mimi katika maandiko tunaona aliyesema ni Mungu. Mungu ndiye aliyesema. Kwa kama Mungu amesema, mwanadamu akaiandika, uthibitisho wa kwanza nani kasema. Kwa hata kama mimi naweza nikawa na kitabu lakini pengine nisiandike mimi kwa mkono wangu mwenyewe, lakini nikamwambia mtu secretary wangu akaandika, bado pia ni kitabu changu. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza ambayo tunaona Mungu amesema na Biblia yenyewe inathibitisha kwamba ni neno la Mungu, na ninaposoma vizuri nagundua ni watu waliandika, lakini si kwa miongozo yao wenyewe. Maandiko yanasema waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunasema ni Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa maana yake hii kwanza peke yake inanithibitishia kwa Biblia neno la Mungu 100% kwa sababu Bwana amesema. Kama Mungu ndiye aliyesema, basi hiyo neno la Mungu. Na sehemu ya pili nathibitisha kwamba kwa sababu namwamini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu, kwa hiyo najua Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu pekee, mwana wa Mungu pekee anatuthibitishia kwamba maandiko neno la Mungu. Bila yeye mwenyewe anasema imeandikwa, yeye mwenyewe anathibitisha kwamba anathibitisha maandiko ya neno la Mungu, anasema lolote halitatanguka, yodi moja ya Torati haitaanguka, kuthibitisha kwamba kilichoandikwa ni neno la Mungu. Lakini hata wanafunzi wake waliendelea kuthibitisha zaidi. Kwa hiyo kwanza tunaona uthibitisho wa Mungu mwenyewe kupitia maandiko, kwa namna ambavyo sehemu ya kwanza yeye amesema, lakini namna ambavyo mwanaye mwenyewe amekuja kuthibitisha hapa duniani, na vile ambavyo kawaagiza watu wake waendelee kulisimamia neno hilo. Naamini kwamba ni neno la Mungu. Kwa ufupi, kabla sijaendelea sehemu nyingine yote, naamini kwamba neno la Mungu kwa sababu yenyewe inajithibitisha, na Kristo ambaye ninamwamini anathibitisha, na wale mitume wake ambao walijaa Roho Mtakatifu yote walioyafanya na manabii wote wanathibitisha kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa naamini 100% kwa sababu Mungu amesema na Kristo mwenyewe amethibitisha na watumishi wake pia wamethibitisha hilo. Kwa hiyo sitapinga kwamba Biblia sio neno la Mungu, lakini nitakubali kwamba Biblia ni neno la Mungu. Amen.
Mtumishi, nashukuru kwa kuchangia hapo, lakini nilikuwa na swali mtumishi, kwa sababu ni kama ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, Paulo anasema lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. So huu mstari ukisoma hicho kipengele ni kama Paulo anazungumza maneno yake yeye mwenyewe, maana amekaa na kusema wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiamini na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache. Sasa lakini ni kama inaonyesha kuna neno la Bwana lakini kuna neno la Paulo, ikimaanisha kwamba kwenye maandiko kuna maneno ambayo ni ya Mungu lakini kuna neno ambalo sio la Mungu. Huu mstari una comment vipi mtumishi?
Okay. Hilo nafikiri ni swali kubwa pia ambalo watu wengi wanajadili. Kwa nini Paulo anasema hapa sio Bwana, hapa ni mimi? Lakini kwa ufupi sana naweza nikaeleza hivi. Paulo anaposema hapa ni mimi nasema, na hapa anasema si amri yangu, hii ni amri ya Bwana, anaonyesha mambo mawili. Jambo la kwanza, naamini kwamba Paulo alikuwa akiwaonyesha kanisa kwamba kuna yale mafundisho ambayo Yesu Kristo amefundisha moja kwa moja, yani kuna yale ambayo ni yamesemwa na Kristo direct, ambayo Kristo mwenyewe kayazungumza. Yani Yesu mwenyewe kasema direct kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu mwenyewe kasema kwa maneno yake mwenyewe na watu wakasikia. Hiyo tunasema ni direct, Yesu amezungumza. Lakini hapa kuna yale ambayo Paulo anasema hapa si Bwana, maana yake kuonesha sio Kristo aliyesema direct na watu wakasikia.
Kwa masikio kwamba akiwa hapa duniani, Yesu alipokuwa hapa duniani hakusema hili, lakini sasa sisi kama mitume, mitume walikuwa na mamlaka, Mungu alipa mamlaka mitume na walichokiandika mitume ni neno la Mungu, wenyewe wanathibitisha. Ukisoma maandiko anasema haya nayo haya ninyi mnayaamini kama neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mitume sasa wanapokuja kuandika, Paulo anaposema haya ni mimi nasema, Paulo anaposema ni mimi nasema, anaonyesha sio Bwana aliyesema direct watu wakasikia, lakini sasa Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza mwisho anasema na mimi naamini kwamba nina Roho wa Bwana. Tunajua kwamba Roho wa Bwana anatoka kwa Kristo mwenyewe. Biblia inasema Roho wa Mungu ametoka kwa Mungu Baba na kwa Mungu Mwana. Kwa maana yake pia Yesu anathibitisha sema Roho wa Mungu atakuja kuwakumbusha yote na kuwafundisha yote. Roho huyu anaitwa Roho wa kweli. Kwa maana yake kama ni Roho wa kweli, Paulo anasema ana huyo Roho wa kweli ndani yake. Kwa hiyo anaposema ninasema mimi wala si Bwana, anaonyesha sio Yesu aliyesema direct pale akiwa duniani. Yesu alipo ilikuwa nini? Kwamba watu wapate kujua kuna mtu mmoja akasema hivi ndani ya hilo gazeti. Kwa hiyo tunapozungumzia maandiko sasa, hapo tunaongea jambo lingine kubwa zaidi kwamba Mungu amerekodi, ameweka rekodi ya mambo yaliyofanyika, aidha ni shetani amefanya, aidha ni mwanadamu kafanya. Rekodi hiyo ni kumbukumbu ya kimungu mwenyewe. Mungu mwenyewe karuhusu iwe ni kumbukumbu kabisa, ili kizazi na kizazi kipate kujua nini kilifanyika. Kwa hiyo nasema hili ni neno la Mungu. Mungu kaandika nini? Mungu kaandika kwamba shetani alisema hivi, mimi nitainua kichwa nchi nini kwenda mbinguni na kadhalika na kadhalika. Nani kaandika? Nani karuhusu jambo hili liandikwe? Ni Mungu mwenyewe kasema kwamba andika hivi, shetani mwenyewe mtendo. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Kwamba Biblia inakuwa ni neno la Mungu kamili likiwa limerekodi habari mbalimbali. Habari hizo zote zimerekodiwa kwa kusudi tu na mwanadamu. Mwanadamu nini? Mwanadamu kumwelewa Mungu, mwanadamu kumjua nini Mungu anataka kufanya, kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninaposoma maandiko nakutana na sehemu za maandiko ambazo maneno yaliyosemwa ni ya watu, mtu kabisa anakaa anaongea. Maneno mengine yanasema ni ya shetani mwenyewe kayasema, yamerekodiwa. Hiyo kurekodiwa, hiyo tu kurekodiwa kuwekwa kwenye maandiko, tunaijumuisha pamoja kwamba hili ni neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu ni mjumuisho wa rekodi iliyowekwa, nini Mungu ametaka wanadamu wajue. Mjumuisho wa hiyo rekodi yote iliyowekwa na Mungu mwenyewe, nini wanadamu wapate kufahamu, mimi naiweka inakuwa ni neno la Mungu, neno la Mungu kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hii ni part, this part sio neno la Mungu na hii sio neno la Mungu. No, hii ni kwa ujumla rekodi yote inayohusu shetani, mwanadamu, wanyama, hata punda aliongea. Kwa hiyo yote hayo walioyazungumza ndani hiyo rekodi yote kwa ujumla tunaiita neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaposoma anamuelewa Mungu zaidi kuliko mawazo yake na fikira zake mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu anaingia kwenye mawazo ya Mungu kujua nini Mungu anataka kufanya kupitia neno la Kristo. Ili nimjue Mungu, nahitaji kujua nini Mungu amesema. Kwa hiyo mimi sasa hiyo ninasimama hapo kinyume kwa wale wanaosema kwamba hayo maneno alisema shetani, kwa sio neno la Mungu. No, ni neno la Mungu kwa sababu limerekodiwa kuhusu nini kilifanyika. Kwa hiyo gazeti halitakuwa gazeti linasema uongo kwa sababu limerekodi mbunge fulani akiongea uongo. No, gazeti ambalo litakuwa ni la ukweli kwamba limerekodi tukio la kweli. Kwa hiyo leo tunajua kwamba shetani alisema nini kupitia nini Mungu ametaka tujue katika maandiko. Kwa hiyo haitageuza kwamba Biblia yote sio neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa tunaona hata watu wa nini, wale marafiki wa Ayubu wanaongea maneno, lakini mwishoni Mungu anasema maneno hayo aliyosema si maneno mazuri kuhusu mimi. Kwa mimi nayesoma nagundua okay, Mungu anataka kwamba nitambue maneno ya hawa marafiki wa Ayubu sio maneno ya kweli. Mimi Mungu anataka kujua hicho, mimi nataka nini Mungu anataka mimi nijue ni hicho. Kwa hiyo sio kwamba sio neno la Mungu, neno la Mungu kamili. Hapo naweza nikajipata.
Asante mtumishi. Kama kuna mtu ana swali katika hayo maelezo kuanzia tulipoanza toka, maana nataka tuende kwa hatua nyingine. Kama kuna mtu mwenye swali nimkaribishe hapa. Kama kuna mtu mwenye swali nimkaribishe. Kama hamna nimkaribishe Festo. Unazungumzia nini kuhusu kwa nini tunaamini Biblia ni neno la Mungu? Tumeona watumishi wa Mungu wamezungumza, tukianza na Liston, lakini tukaona Charles na yeye ameshikilia pale na akazungumzia kuhusu habari ya Second Timothy 3:16, lakini Second Peter 1 kuanzia 20 kwenda 21. So sijui Festo unazungumzia nini hapo? Kwa nini tunaamini Biblia ni neno la Mungu?
Nashukuru sana nafasi niliyopewa pia kuweza kuchangia mada hii ambayo iko mezani. Swali la kwanza linalohoji kwa nini tunaamini Biblia ni neno. Kwanza kuliweka tu swali namna hii, maanake ni kwa sumu kwamba kila mtu hapa anaamini neno la Mungu, na mimi ni mojawapo ambao naamini kwa Biblia ni neno la Mungu. Na kwa nini ninaamini Biblia ni neno la Mungu? Okay, mimi ninaamini wale wasio wamekuja na hoja zao, wote wamerudi kwenye Biblia, wameisoma Biblia na wakagundua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi pia nimesoma Biblia na nikapata ushawishi ya kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siwezi kujua kama Biblia ni neno la Mungu au sio neno la Mungu ikiwa sijasoma Biblia. Kwa hiyo sasa mtazamo wangu au msimamo wangu unatokana na Biblia yenyewe, kile ambacho inaniambia au inanieleza kama nini. Sasa nikirudi kwenye maandiko ambayo pia yamewekwa kama maandiko ya mwongozo kwa katika Timotheo wa pili mlango ule wa 3 mstari ule wa 16 na wa 17, sana sana mstari wa 16 katika kitabu cha Timotheo wa pili ambacho kinatuambia ukisoma kwenye Biblia ya lugha ya Kiingereza kwamba tafsiri ya moja kwa moja, kila andiko ni pumzi ya Mungu. Na tafsiri ya neno pumzi katika lugha ya Kiyunani, lugha ya asili, ikitafsiriwa kwenye Kiingereza ni inspiration, na inspiration maana yake ni ku breathe out, ku breathe out. Sasa kama Biblia yenyewe inasema kila andiko ambalo liko katika Biblia ni pumzi ya Mungu, ni breathe out. Sasa hiyo inanithibitishia kuona kwamba kumbe kila kilichokuwepo katika maandiko matakatifu ni neno la Mungu mwenyewe. Wakati huo huo kuna ukweli ambao lazima pia tuuelewe, ambao hatuwezi kuupinga, ya kwamba tunapozungumza pia Biblia ni neno la Mungu hatumaanishi mtumishi wa Mungu Listo ametoka kuzungumza, nafikiri sitatumia muda mrefu kurudia kule. Tunaonyeshwa namna ambavyo kwamba sio kila kipengele amekiandika Mungu mwenyewe kwa mkono wake. Nafikiri tuna sehemu ndogo sana ya Biblia nzima ambayo Mungu ameiandika mwenyewe kwa mkono wake, hasa tunapozungumza kwa habari ya amri 10, amri ambazo ziko katika summary ya amri 10, ndio Mungu mwenyewe ameandika kwa mkono wake akimkabidhi mtumishi wake Musa. Lakini maeneo mengine, karibia maeneo mengine yote yameandikwa na watu ambao Mungu amewaongoza, ambao sasa hapa tunakwenda kuipata katika Petro wa pili mlango ule wa kwanza mstari sana sana ule mstari wa 21 ambao ndio umezungumza. Mistari ya nyuma hapo imetuonesha kwamba tumepewa neno, lakini pia anazungumza hakuna neno lolote, hakuna nabii yoyote ambaye aliandika, nabii wa neno la Mungu au mwandishi wa neno la Mungu aliandika chochote alichokiandika kwa mawazo yake mwenyewe, isipokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tunapomzungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia Mungu mwenyewe. Maana yake ni kwamba yeye ndo ameamua nini kiandikwe katika maandiko haya matakatifu. Okay, tuna mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na hili swala kulingana na imani za watu. Ndio maana tumetangulia kusema mimi binafsi naamini ambao kwa lugha ya Kiingereza wasomi wanaita verbal plenary inspiration, kwamba kila neno ambalo liko katika maandiko limevuviwa kwa uvuvio halisi, uvuvio wote wa Mungu mwenyewe. Lakini pia wakati huo huo tunajua kwamba ni watu wameongozwa na Roho Mtakatifu kuandika. Ndiyo, tukisoma Biblia tunaona staili mbalimbali,
Lakini pia tunaweza kuona tamaduni za watu ziko humo ndani. Tunaweza kuona kwamba kuna vitu vinafanyika hivi vya kiutamaduni kabisa kabisa. Sasa tunaweza kujifunza nini katika mazingira hayo? Ni kwamba Mungu ameutumia utamaduni wa watu kuweza kuleta maneno yake ili tupate kumwelewa kila anachokitaka sisi tukielewa, kwa sababu ingeandikwa kwa lugha tofauti labda au kwa mtindo tofauti. Kwa nachukulia mfano ambacho hiyo kitu hakipo kwa sababu tayari Biblia tunayo hapa. Ingeandikwa kwa mazingira labda ya lugha tuseme ambayo haishabiani na lugha na mtindo wa maisha ya kibinadamu, pengine ingekuwa ni vigumu sana sisi kuelewa nini Mungu anakitaka. Ingekuwa ni vigumu sana kuelewa uhalisia wa mwanadamu ukoje. So Biblia imefunua pia, imemfunua mwanadamu, imemweka mwanadamu wazi hapo, kila kitu chake amewekwa hapo. Sasa ili iweze kueleweka hiyo vizuri, Mungu ameamua kutumia tamaduni za watu ambao amewaumba, practice mbalimbali ambazo zinafanyika ili kuonesha kila anachokitaka watu wapate kumwelewa. Kwa hiyo pamoja na kutumia hizo tamaduni ambazo zimetumika, pamoja na kutumia vitu mbalimbali, lakini kila ambacho amekitaka kiwepo ndicho ambacho amekiongoza ameongoza watumishi wake ili waweze kuandika kupitia hizo hizo tamaduni, lakini waandike kitu ambacho Mungu amekitaka kuandikwa katika usahihi wake wote, bila kuwa na kosa yoyote wala dosari yoyote ile. Hicho ndo kitu ambacho Mungu amekifanya. Kwa sababu hiyo, ninapoangalia maandiko mwenyewe matakatifu yananifanya niamini ya kuwa Mungu na nini, Biblia takatifu ni neno la Mungu yenyewe, imejizungumzia yenyewe kabisa kuwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, na sisi pia tuna kila sababu ya kuamini kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa uthibitisho wake unatokana katika Biblia yenyewe. Asante.
Mtumishi, nashukuru kwa maelezo na zaidi ya yote umetupa na uvuvio maana yake, lakini pia hivi mtumishi, kuna kuanzia mwanzo labda Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kuna unabii wote ambao umetimia tunaposoma maandiko kama msingi kuona kwamba kuna kitu ambacho kilizungumzwa, kuna event yoyote ilizungumzwa kwenye Agano la Kale, tunapoangalia maandiko kwenye Agano Jipya ikawa imetimia, ili tuweze kuona kama kuna kitu kama hicho, mtumishi.
Asante kwa hilo swali. Kuna nabii nyingi ambazo zimetimia. Kwa sababu umegusia kwamba ni umegusia swali lako kama kuna unabii ambao umezungumzwa katika Agano la Kale alafu umetimia katika Agano Jipya. Acha niende moja kwa moja huko, lakini kuna nabii ambazo zimezungumzwa katika Agano la Kale na zikatimia kule kule Agano la Kale, yeah. Lakini bado kuna zingine zimezungumzwa Agano la Kale zikaja zikatimia kwenye Agano Jipya. Acha nichukulie unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, habari za kuja kwa Yesu Kristo katika hali ya mwili. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 7 mstari wa 14, utaniruhusu nisome Isaya mlango ule wa 7 mstari wa 14. Kuna unabii ambao unatolewa pale kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anatoa ishara. Isaya mlango ule wa 7 mstari wa 14, Biblia inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Huu ni unabii ambao ulifanyika miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo au kuja kwa Yesu Kristo, huu ni unabii. Lakini tunapokuja katika Agano Jipya, katika Agano Jipya tunakutana na utimilivu wa unabii huo, ya kwamba yule mtoto ambaye amezungumzwa hapa, kwanza nini kitendo cha bikira, uwepo wa bikira, tunaweza kukutana na hizi habari katika Injili. Injili ya Mathayo tunakutana na habari za bikira ambaye ni Bikira Maria, lakini pia Injili ya Luka tunakutana na hizo habari ya kwamba bikira na imekuwaje bikira anachukua mimba. Tunaonyeshwa zaidi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Akachukua mimba. Lakini baada ya kuzaa pia mtoto, wakati wa kuzaa ulipofika, akazaliwa mtoto na jina lake aliitwa Emmanuel, kama vile vile ambavyo unabii ulizungumzwa katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 7 mstari wa 14. Kwa hiyo unabii ukawa umetimia. Huo ni unabii mojawapo ambao tunauzungumzia. Lakini mfano mwingine wa unabii naweza nikazungumza pia kwa habari ya kufa kwa Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Daniel anatoa unabii ya kwamba Masihi atakatiliwa mbali, na atakatiliwa mbali si kwa ajili yake, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya watu wake. Huo ni unabii ambao umetabiriwa miaka mingi sana katika kitabu cha Isaya. Lakini tukija katika kitabu katika na leo Agano Jipya tunakutana na kufa. Yeye kama Masihi wa Bwana anakufa, lakini anakufa hadi mwizi msalabani. Kusoma katika kitabu cha Luka mlango 23, mwizi mwenyewe msalabani pale anathibitisha, anasema sisi tumekufa, tunasulubiwa kwa sababu ya makosa yetu, lakini huyu hana hatia, hana hatia. Mpaka mwizi alifunuliwa kuona hayo, lakini maandiko yanazungumza mahali tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ya kwamba Yesu Kristo amekufa, lakini si kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya nabii ambao zimetabiriwa katika Agano la Kale, zimekuja kutimia katika Agano Jipya.
Nashukuru mtumishi, nashukuru mtumishi, naona muda unakimbia. Nilikuwa nataka niame hapo. Nashukuru sana kwa hiyo. Naona Liston anasema Mika 5:2 kuhusu habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ameonyesha hiyo. Lakini mtumishi, nilikuwa na swali lingine la kidogo. Tunaona hizi nabii zimezungumzwa, umezungumza miaka mingi, sijui unajua, nimejaribu kuangalia, kunakuwa kuna changamoto kwamba watu wanajiuliza, hata tutakapoweka video hii kwenye mtandao, kuna mtu anaweza kuwa alikuwa anajiuliza muda mrefu sasa. Wengi wanasema hizi tumeletewa tu ni maandishi ya wazungu, wametuletea tu na propaganda zao. Je, tunazungumzia nini kuhusu kuhifadhiwa kwa maandiko? Mungu amezungumza na Musa kutoka pale Richi na kuona kutoka pale vitabu vile vitano miaka hiyo, ukija Isaya anatabiri, ukija mpaka kwenye Agano Jipya, mpaka leo kizazi hichi kinapata maandiko. Yani hiyo mtu kirahisi rahisi tu anajaribu kufikiri, hii inakuweje miaka hiyo haya maandiko je, yalikuwa yaliwekwa wapi? Ambapo watu walienda labda wakayakuta. Naona na Frank naye amenyoosha mkono. Nimkaribishe Festo, ngoja kwanza nimkaribishe labda Rich na kuona Festo, nikukaribishe kama kuna kitu unazungumzia hapo, lakini kama utaweka pause nimkaribishe Rich, lakini pia na Frank tuone na mchango wao wanazungumza nini kuhusu hiyo.
Okay, nadhani mkaribishe mtu mwingine afanye. Simu yangu imestaki kidogo, inashindwa kuzima mic, lakini mkaribishe mtu mwingine aendelee.
Okay, karibu Frank. Rich alinyoosha mkono. Frank, niliona ulinyoosha mkono.
Nashukuru sana watumishi wa Mungu. Anayezungumza ni Rogers hapa, tuko pamoja na ndugu Frank. Tumeona tutumie simu moja kwa ushirika. Bwana Frank amesema tusitumie tofauti tofauti, hata tutumie moja. Nashukuru. Kabla nafikiri hatujaenda kwenye preservation au utunzaji wa neno la Mungu, naomba mtumishi, kama watu wangeendelea kufunguka, hata hiyo ishu ya utunzaji ikazungumziwa next time. Acha tuzungumzie kwanza uhalali wa kuamini Biblia, kwamba Biblia ni neno la Mungu, na mimi pia nilitamani nichangie kwenye uhalali wa kwa nini tunalazimika na tunaamini kwamba Biblia hakika ni neno la Mungu. Na mimi naomba nizungumze kwamba Biblia ni neno la Mungu, ninaliamini kwamba hakika ni neno la Mungu, maandiko ambayo yanampa Mungu utukufu kuliko maandiko yoyote ambayo tunaweza kuyaona kwenye maandishi ya aina yoyote au vitabu vyovyote ambavyo tunaviona. Ukiangalia Biblia, ukisoma Biblia utaona namna ambavyo zinamfunua Mungu au inamzungumza Mungu katika kiwango cha hali ya juu kuliko maandiko yoyote ya mwanadamu. Huwezi kuona Biblia ikijaribu kumuinua mwanadamu, ikijaribu kumweka mwanadamu katika hali ya juu, lakini utaona Mungu anaitwa yeye ni Bwana wa wafalme asiyeharibika, ambaye yupo, ambaye yupo. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 na 16, utaona majina ambayo Mungu amepewa katika Biblia, kwamba hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo Mungu anaweza kupewa sifa au kufunuliwa kwa aina hiyo. Kwa hiyo hii inatupa uhalali kwamba Mungu amejifunua kwamba yeye ni nani kupitia Biblia, na tunaamini na tunaona ukweli ukuu wa Mungu ulivyo na majina ambayo ametajwa na ameitwa na ameheshimiwa na baadhi ya waamini, hata waamini wa kwanza wale mababa zetu wa imani, namna heshima aliyokuwa akipewa inatuonesha kwamba hakika kweli Biblia inafaa kuwa neno la Mungu. Hata watu ambao hawamwamini Kristo au hawaamini Biblia wanaamini katika Mungu, wana ile ufahamu wa Mungu, wanatambua kwamba Mungu ni mkuu. Kwa hiyo Biblia inavyomfunua Mungu huyu aliye mkuu ambaye anatambulika kwa kila kiumbe, inamfunua kwa namna ambayo kweli kabisa inaonyesha kweli yupo Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa na huyu ndiye Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa. Lakini pia naomba nizungumze sababu ya pili baada ya hiyo kwamba Biblia inamfunua Mungu au inamtazama Mungu katika hali ya heshima kubwa sana, hali ya juu sana, the high view of God than any the books ambazo zimeshawahi kuandikwa au ambazo zimeandikwa. Lakini usafi na utakatifu wa maandiko, usafi na utakatifu wa
Mtumishi, kuna mkono hapa, nafikiri labda kuna swali hapa, naona Rich amenyoosha mkono. Rich, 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 umeinterrupt wakati mtumishi anaendelea.
Samahani kama nimeinterrupt. Nafikiri mtandao wangu hauko sawa vizuri,
Oh, oh.
lakini nilikuwa na swali, lakini pia sasa hivi nilikuwa na nani ya kuchangia hapo na wazo la kuchangia hapo kwenye eneo la Biblia.
Basi basi basi
Kwa hiyo ninaomba tu mtumishi labda amalizie kwanza.
basi basi tumruhusu mtumishi amalizie, alafu nitakukaribisha. Karibu mtumishi Roger, uendelee.
Sawa, naomba niendelee kwamba uzuri au utakatifu wa maandiko, utakatifu wa maandiko ni sababu pia ambayo inatufanya tuamini kwamba maandiko ni neno la Mungu. Utakatifu wa maandiko tunaweza tukasoma kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi ya 12 mstari wa 6. Naomba nisome Zaburi ya 12 mstari wa 6, kuhusu utakatifu wa maandiko. Biblia inavyozungumza kuhusu utakatifu wa maandiko, pia tuone kwamba ni yenyewe ni sababu ya kutufanya tuamini kwamba hakika Biblia ni neno la Mungu. Inasema kwamba maneno ya Bwana ni maneno safi, ni kama fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Maandiko yanaonyesha kwamba yamesafishwa mara saba, kuonyesha utimilifu, ukamilifu, kwamba yamekamilika katika kutakasika. Yaani kila kilichomo kwenye Biblia au mjumuiko wa maandiko wote ni matakatifu. Lakini hata ukisoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 2, anazungumza kwa habari ya maandiko, mara nyingi inaitwa maandiko matakatifu. Naomba nisome Warumi sura ya kwanza kabisa mstari wa 2, inasema ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu. Anapomaanisha matakatifu, ina maana hakuna uovu wowote, hakuna shida yoyote katika maandiko. Kwenye Kwenye hadithi za watu, kwenye vitabu vya watu wanavyoandika vya hadithi, unaweza ukakuta kuna namna ambavyo watu wanajaribu kujiinua, wanajaribu kuna hila zimeandikwa. Wakati mwingine kuna misemo ambayo unaona mtu jipende na mimi nitajipenda. Mtu anaweza akazungumza maneno ambayo anayahitaji yani kwenye kitabu chake, lakini ukiangalia Biblia yenyewe, Biblia tunaambiwa kwamba hakuna hali yoyote ya uchafu na kila kitu kimeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na hivyo kila maandiko yaliyoko ndani ya Biblia ni matakatifu. Lakini kitu kingine ambacho mtumishi Festo amekigusia na mtumishi umejaribu kukigusia pia kuuliza swali ni kuhusu harmony, ni kuhusu muunganiko wa maandiko. Pia hii inatupa uhakika kwamba hili ni neno la Mungu, kwa sababu tangu Agano la Kale mpaka wakati huu, wapendwa, ukiangalia muunganiko wa maandiko na utaratibu ulivyo, utaona kwamba hii siyo akili ya mwanadamu, hii siyo akili ya mwanadamu. Waandishi 40 wa Agano la Kale na Agano Jipya hawawezi kuwa na akili ya kuunganisha historia hizi zikaendana kiasi ambacho tunakiona kwenye Biblia. Ukiangalia namna ambavyo hizi lugha za picha zilizotumika Agano la Kale zimekuja kuoneshwa kabisa kwa wazi Agano Jipya, ungejiuliza kwamba huyu Agano la Kale alikuwa na akili gani? Je, alikuwa amewasiliana na Yohana wa Agano Jipya? Kwa mfano let's say Musa wakati anainua nyoka wa shaba jangwani alikuwa ameongea na Yohana kwamba Yohana atakapoandika Agano Jipya miaka 2000 imeshapita, kwamba aandike kuhusu hili jambo kwamba ndio uhalisia wa hili jambo. Lakini kwenye Biblia tunaona namna ambavyo hii picha imeletwa na muunganiko kabisa, umeunganika na tunaona kitu ambacho ni kamili. Tunapozungumzia wokovu wa Agano la Kale kwa njia ya Kristo ambaye alitarajiwa na namna Kristo alivyokuja kukamilisha kile ambacho alikikamilisha msalabani, huwezi kuona contradiction yoyote, huwezi kuona namna ambavyo kuna tofauti yoyote ambayo inaweza ikakufanya uwe na doubt. Na mpaka sasa hivi hata Wayahudi ni kama wanachanganyikiwa hasa kwenye issue ya sacrificial system, ile utaratibu wa kutoa dhabihu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadi sasa hivi hawatoi dhabihu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu dhabihu imeshakamilika, wanashindwa wafanye nini? Kwa sababu kile ambacho ilikuwa inawakilisha kwa wakati huo, inaonyesha tayari kimekwisha kukamilika. Kwa hiyo jamani, Biblia inajitosheleza, yani muunganiko huo unaonekana wazi. Wengine wametaja unabii, wametaja namna Yesu alivyotabiriwa na namna ambavyo imekamilika kirahisi, kikamilifu. Kwa hiyo hakuna namna.
Sawa mtumishi, naona mkono umekuwa raised muda mrefu. Mtumishi wa Mungu, naona Mrisho ana swali hapa, labda ana swali au ana kitu anataka kuzungumza, nimkaribishe kabla mtumishi hujaenda mbali. Sawa, Mori, karibu.
Asante. Ya, mimi nashukuru kwanza kupata fursa hii. Nimechelewa kuingia, lakini mada nilikuwa nimekwisha ipata. Kwa hiyo nina maswali kadhaa ambayo nahitaji kuyauliza. Moja ya maswali niliyonayo, kwanza nitangaze interest kwanza kwamba mimi siamini kama Biblia ni neno la Mungu, na kwa sababu hiyo naweza nikauliza swali la kwanza kwamba kati ya Yesu na Biblia nani ni neno la Mungu? Na ikiwa mtu labda ana Yesu ndani yake ambaye kwa mujibu wa Biblia ametajwa kwamba ndiyo neno la Mungu, kwamba neno la Mungu lililo hai, je, anahitaji tena Biblia ikiwa Ana Yesu ambalo ndio neno la Mungu lililo hai ambalo linaweza likamsemesha mtu kila kitu. Naomba kwanza niishie na hilo swali, kama kuna mtu ana majibu karibu.
Unaweza kushusha mkono mtumishi Samori. Watumishi wa Mungu,
Yes.
umesikia swali la kwanza, kati ya Yesu na Biblia nani ni neno la Mungu? Lakini ikiwa mtu anaye Yesu, je, anahitaji Biblia au neno la Mungu? Watumishi, hilo ni swali limeletwa hewani, nikaribishe. Unaweza kufunga maiki yako, unaweza kufunga maiki yako. Liston amenyoosha mkono. Unaweza kufunga maiki yako mtumishi Samori. Karibu Listo.
Okay, swali limeulizwa kuhusu Yesu Kristo kama kwamba Yesu Kristo ni neno na inakuwaje tena mtu anataka neno wakati tayari ana Yesu Kristo ndani yake? Swali zuri, actually ni swali zuri kwamba sasa nina Yesu tayari, neno la nini? Okay. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze na mheshimiwa hapa ni kwamba tunapozungumzia kwamba tunahitaji neno, kuamini neno la Mungu, tunapotumia mtu anatakiwa kuamini neno la Mungu kwamba ni kweli. Nataka twende kwa uzuri kidogo kwamba Yesu mwenyewe ambaye tunamwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu, baada ya yeye kuondoka tayari, baada ya kuondoka alisema kwamba atakuja Roho Mtakatifu. Baada ya kuondoka atakuja Roho Mtakatifu, ambaye Roho huyu Mtakatifu anamuita katika kitabu cha Yohana kwamba ni Roho wa kweli ambaye atathibitisha ulimwengu juu ya habari ya haki, dhambi na hukumu. Lakini tukiendelea mbele kidogo, ataambia atawakumbusha yale yote mimi niliyowafundisha, na zaidi sana pia zaidi ya hayo, zaidi tu ya kuwakumbusha, na maana yake tunaona namna ambavyo amekwenda kuwatumia na mitume kwenda kuandika mpaka maandiko, kwenda kufanya kazi ya Kristo ambayo Kristo aliwaachia mitume kuendelea nayo, na katika kufanya kazi hiyo ya Kristo, basi mitume pia wakaandika habari za Kristo. Kwa hiyo sasa Kristo ambaye sisi tunamwamini akiwa yuko ndani yetu anatuongoza kupata kufahamu neno lake. Sasa neno lake liko wapi ambalo ameliandika? Kwa Kristo aliye ndani yetu anataka kusema na sisi, lakini anasema na sisi, Mungu anasema na sisi kupitia mwana kweli, lakini huyu mwana ameruhusu sasa kwamba sisi tukapate kumpata Roho Mtakatifu atakayetufahamisha neno lake. Kwa maana yake mimi namwamini Kristo, ninapomwamini Kristo natakiwa kuamini nini amesema. Hiyo nini amesema si ni yale tu usingizi na kusikiliza sauti kutafuta lini ataongea na mimi. Tayari amekwisha kuliweka neno lake mbele yangu, ambalo hilo litanisaidia mimi kuelewa nia ya Kristo, nini Kristo anataka kufanya kwangu. Lakini Biblia pia inasema kwamba imani inakuja kwa kusikia. Kusikia nini sasa? Kama neno la Mungu linakuwa halina kazi yoyote, ni kusikia nini? Biblia inapozungumzia kusikia, tunazungumzia kusikia neno la Kristo, lakini pia inasema lazima atoke mtu wa kwenda kuzungumza. Kuzungumza nini? Kuzungumza neno la Kristo. Neno la Kristo hilo tunalipata katika maandishi, na hapa ndo tunaamini kwamba tunaposema tunaamini neno la Mungu, maanake naamini nini neno la Mungu linasema juu ya Mungu mwenyewe. Na hapa ninapoamini nini neno la Mungu linasema juu ya Kristo, napata kuamini. Ninapoamini, Roho Mungu anakuja ndani yangu kuendelea kunisaidia. Ninapoendelea kutafakari neno la Kristo, nipate kuelewa zaidi. Kwa hiyo sasa namhitaji Kristo ambaye neno la Mungu ndani yangu, lakini yeye Kristo ananisaidia mimi kuelewa nini kimeandikwa. Kwa hiyo maana yake sasa, kwa ufupi naweza nikasema namhitaji Kristo. Mimi nisingemjua Kristo bila neno la Kristo. Kwa hiyo kusema ya kwanza ni hiyo. Kwanza siwezi kumjua Kristo. Mimi ninaamini siwezi kumjua Kristo bila neno la Kristo. Kwa maana yake kumbe, neno la Kristo ni muhimu pia, ili mtu apate kuokoka anahitaji neno. Kwa hiyo tukisema Biblia ya nini wakati tuna Yesu, mimi siwezi kuamini habari za Yesu kama sioni Yesu ametoka wapi, ni nani, Mungu ni wapi, hizo habari mmezitoa wapi? Huwezi kulithibitisha hiyo kwamba mimi ndani yangu tu kuna Yesu, kwa hiyo najua. No, wapi uthibitisho? Na hapa ndo tunathibitisha kupitia maandiko matakatifu. Kwa hiyo neno la Kristo hilo peke yake kwanza linatusaidia kumwamini Kristo. Kwa hiyo siwezi kuwa na Kristo ndani yangu kama sina neno la Kristo. Kwa hiyo mtu atakayesema sihitaji neno la Kristo, maana yake kwa ufupi amekataa, simhitaji Kristo, maana yake sihitaji neno la Kristo, maana yake amemkataa na Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye Kristo huwezi kumfahamu bila neno la Kristo. Kwa hiyo mimi sehemu hiyo nataka kuongea tu kwa ufupi kwa staili hiyo. Karibu mwingine.
Nashukuru, naona Festo alinyoosha mkono.
Nimkaribishe kabla sijarudi kwa muuliza swali, kama ametosheka au kama ana kitu Frank. Kabla ya Frenki, Festo alinyosha mkono, alafu nitarudi kwa Frank. Karibu Festo.
Okay, asante kwa nafasi pia na mimi kupata kuzungumza jambo hapo. Nikianza na shukrani kwa muuliza swali, lakini pia kwa interest ambayo ameionyesha kwamba yeye haamini kuwa Biblia ni neno la Mungu. Sasa before nichangie pia, nilikuwa na swali juu ya interest yake, kwa sababu walipoonyesha interest, lakini pia alikuja kuuliza swali sasa kuhusiana na kati ya Biblia na Yesu, nani neno la Mungu? Okay, swali langu labda linaweza kuwa na A na B. Kwanza, alijuaje kuwa Yesu ni neno la Mungu? Je, alisoma au aliambiwa mahali na mtu? Na kama aliambiwa na mtu, huyo mtu alijuaje kama Yesu ni neno la Mungu? Hiyo ni A. B yake ni kama alijua kupitia Biblia, je, anaamini kuwa Yesu ni neno la Mungu? Ni maswali hayo ambayo ya kujiuliza na kufanya tafakari. Okay, nikirudi Brother Liston amechangia na ametoa majibu mazuri. Nitaongezea tu baadhi ya maandiko kuhusiana na hichi tunachokizungumza, ya kwamba kama hasa kwenye swali lake, ikiwa mtu amemwamini Yesu Kristo na kwa sababu Yesu Kristo ndio neno tayari na mtu ameshamwamini, je, anahitaji neno lingine? Anahitaji Biblia? Kama nikitumia swali lake pia naweza kuona au kujaribu ku conclude kwamba yeye anaamini kuwa Yesu ni neno la Mungu kupitia pia swali, tukiachana na interest. Sawa, atasema tu mwenyewe. Biblia hii, Biblia ambayo sasa kama Brother Liston alivyoonyesha ya kwamba hatuwezi tukamwamini Yesu Kristo, hatuwezi tukamjua Yesu Kristo bila yale aliyoyafunua, na yenyewe inazungumza katika Wagalatia, amin, Wakolosai mlango ule wa 3 mstari wa 16 akiwasisitiza wa Kristo au watu waamini ya kwamba neno la Kristo na lijae kwa wingi. Sasa Listo alizungumzia upande wa watu kumwamini Yesu Kristo. Hatuwezi kumwamini Yesu Kristo tusipokujilisikia neno lake, lakini hii ya Kolosai inazungumzia kwa Wakristo ambao watu ambao tayari wameshamwamini kwamba ili waweze kuendelea kuishi maisha yatakayompendeza Kristo, yatakayompendeza Mungu, ni lazima waendelee kuhakikisha wanalisoma neno lake, kwa sababu ndio mwongozo pekee, ndio katiba pekee. Tunapomzungumzia Mungu tunazungumza yeye ni mfalme. Tunapozungumzia Kristo tunazungumzia yeye ni mfalme, ana ufalme. Kama ni mfalme, maana yake kuna ufalme. Ni kama taifa, ili pawepo na taifa lazima kuna kuwepo na component, na moja kati ya component muhimu katika taifa ni uwepo wa katiba. Sasa katiba ya Mkristo au katiba inayoongoza ufalme wa Mungu ni neno la Mungu ambalo ndio Biblia takatifu, ili watu wajue nini wanafaa kufanya, nini hawafai kufanya. Na kwa msisitizo pia nikiongezea pointi ya Brother Richard alipozungumza habari ya watu hawawezi kumwamini Kristo kama wasipomsikia Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza katika Warumi, katika kitabu kile cha Warumi, akizungumza kwa habari ya watu watamwaminije wasipomsikia, lakini watamsikiaje wasipohubiriwa? Anazungumza, lakini pia watahubirije wasipopeleka? Alikuwa anaonyesha umuhimu wa hivi vitu vyote, ili watu waweze kumsikia na kumwelewa Bwana ni lazima wahubiriwe. Kwa watahubiriwa nini? Watahubiriwa neno lake. Yesu Kristo alipokuwa anaacha agizo kuu kwa wanafunzi wake, aliwaambia Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 19 na 20, waende wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia wakiwafundisha, wakiwaamuru kuyashika yale yote. Umeona? Wafundishe, yaani yale yote ambayo Yesu Kristo ameamuru wayasisitize hayo, watu wapate kuyajua hayo. Je, hayo ambayo Yesu Kristo ameamuru ni yapi? Na haya yalikuwa ni ya maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, tukiangalia ile Mathayo Mlango ule wa 28 mstari hiyo kuanzia wa mstari wa hiyo wa 19 ambao tumeuzungumza. Mstari ukirudi nyuma kuanzia nyuma huko amezungumza mengi, lakini tunaenda hapo moja kwa moja hiyo kwenye hiyo sehemu ya point. Kwa hiyo unagundua kwamba ijapokuwa Yesu Kristo anaishi ndani ya mwamini, bado ili kuendelea kuishi maisha ya kumpendeza tunahitaji neno la Kristo, tunahitaji neno la Mungu. Kwa hiyo tunalihitaji kabisa. Asante.
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kuzungumzia hilo. Nimeona Charles amenyoosha mkono, lakini kabla ya Charles, Frank alikuwa amenyoosha mkono. Nimkaribishe Frank alafu nimkaribishe Charles. Karibu Frank.
Asante sana. Ni Rogers pia amenyosha. Ninashukuru kwa michango ambayo imetangulia na muuliza swali. Hakika swali ni zuri ambalo limeulizwa. Naamini kwanza kuna watu wamechangia vizuri. Naomba na mimi niongeze mstari wa Biblia kwamba kwa nini Yesu anaitwa neno la Mungu na pia tunasoma neno la Mungu. Kitabu cha Luka, Yesu alijitambulisha kama neno la Mungu na tunamtambua kama neno la Mungu sahihi, kwa sababu nirudi nyuma kwa upande wa manabii, Agano la Kale. Agano la Kale wao pia wanaokolewa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Walimwamini Yesu Kristo atakayekuja, na walipokuwa wakiandika pia walikuwa wanaandika habari za Yesu Kristo atakayekuja. Ninaamini kwamba Yesu Kristo aliyekuwa akiandikwa kwenye neno Agano la Kale ndo huyu ambaye alikuja, na tunasoma Luka. Acha tusome Luka sura ya 24 mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44, Biblia inasema, kisha akawaambia, aliwaambia wanafunzi hapo ambao walikuwa naye huko alipofufuka, akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu naliyowaambia nalipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote naliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo Yesu anapojitambua kama neno la Mungu au Yesu anapoitwa neno la Mungu, kwamba maandiko yote, tageti ya maandiko matakatifu ilikuwa ni kutuelekeza kwa Yesu, na ndiye aliyekuwa ameandikwa na yote ambayo aliandikiwa yalitimizwa. Kwa hiyo content nzima ya Agano la Kale ni kuhusu Yesu Kristo atakayekuja, na content nzima ya Agano Jipya ni kuhusu Kristo ambaye tayari amekwisha kuja. Kwa hiyo Yesu anapojiita neno, ni tayari alikuwa ameandikwa yeye mwenyewe kwamba ndiye atakayekuja, na tunaona kabisa mahali hapa anasema ndiye aliyeandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi pia. Hiyo ni Agano la Kale kwa ujumla, limekuwa summarized au limefupishwa katika sehemu hizo tatu: vitabu vya Musa, vitabu vya manabii, lakini na Zaburi, au tunaweza tukasema vitabu vya mashairi. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu, lakini hauwezi kumjua kama neno la Mungu. Nashukuru mtumishi Festo ameraise swali zuri kwamba umejuaje kwamba Yesu ni neno la Mungu, na pia kuna neno la Mungu ni kupitia neno hili hili la Mungu, na ndiyo maana wanafunzi walipofunuliwa mstari wa 45 aliwafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko na wakaelewa kwamba, tumalizie, naomba tumalizie hiki kifungu. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Naomba niishie hapo kwenye hili swali lililoulizwa.
Asante mtumishi Charles, naona amenyoosha mkono sana, nimkaribishe kabla hatujarudi kwa muuliza swali. Charles, karibu.
Asante. Na mimi kwa swali lake nimelipenda sana, lakini nataka nirudi hata kwenye elimu dunia. Wanatuambia kwamba kuna aina mbili za fasihi, kuna fasihi andishi na fasihi simulizi. Lakini sifa ya fasihi simulizi ni kwamba inapotea, lakini fasihi andishi ni kwamba inadumu vizazi hadi vizazi. Kwa hiyo hii ni kama tunahitaji Biblia kwa sababu tusipotezwe kwa hizi hadithi ambazo tunazisikia sikia, ni kwamba zinaweza kutupoteza. Ndio maana kuna mstari mmoja waga na upenda sana wa Joshua sura ya kwanza. Yaani kama singekuwepo Torati, Mungu asingemwambia Yoshua wakati anamwandaa awavushe wana wa Israeli. Napenda aliwaambia maneno haya, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba tunahitaji Biblia kwa sababu tuyakumbuke yale ambayo yameandikwa. Tukisimuliwa tunaweza tukasikiliza taarifa ya habari tukiwa hapa pamoja kwenye kikundi, lakini tukishatoka kila mmoja akienda kusimulia anasimulia ya kwake. Kwa hiyo ujumbe unafika kwa watu inakuwa umeshakuwa tofauti, lakini ule ulioandikwa unakuwa ni ujumbe ule ule, haubadiliki. Mkipingana kwa jambo dogo, mnarudi kwenye maandiko. Kwa hiyo ndo maana tunahitaji Biblia. Sawa, Yesu Kristo ni neno la Mungu. Yohana anatuambia kwamba neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuja duniani na akafanyika mwili. Lakini tunahitaji neno kwa sababu ya udhibitisho ya kile kilichoandikwa, akipotei. Na usia, mtu akitoa usia kwamba mtu amefariki, ametoa usia wa maneno, watu wanaweza kupindisha, lakini ule wa maandiko hakuna anayeweza kuupotosha. Na unakuwa wakati mwingine watu wanaandika usia wa maandishi, juu anaweka sahihi yake na chini anaweka sahihi yake. Kwa hiyo na watoto wakiwa wanaulizwa katika usia huo, wanaulizwa wanasema hii kweli ni mwandiko wa baba na sahihi ni ya kwake. Kwa hiyo ni udhibitisho kwamba haiwezi ikapindishwa. Biblia tunaona kuna watu wanaipindisha sana sana. Kuna Biblia za aina nyingi, watu wanaandika, wengine wanasema ni Kiswahili cha kisasa, lakini ukiangalia mtu anataka kupindisha jambo. Ndio maana iko katika maandishi ili kusudi tukae tukijua kwamba hiki ni kweli, ndo hicho Mungu alikuwa anamaanisha na ndicho alichokuwa anakusudia kwa watu wake.
Nashukuru mtumishi, nashukuru sana kwa Festo, nashukuru pia kwa Rogers ambaye ameweza kuchangia hapo, lakini Rich nimeona umenyoosha mkono. Kabla Rich, kabla sijarudi kwa muuliza swali, labda ni Rich, una kitu unataka kuongeza hapo?
Amen. Nilikuwa nataka tu niongeze kidogo kwamba toka sasa hivi alisema kwamba Biblia kuna umuhimu wa neno lililoandikwa. Alielezea hicho kitu, na kwa sababu hiyo pia inanipa point kwamba kuna elimu huwa tunayo kwamba neno ama Biblia ni neno lililoandikwa na Yesu ni neno la Mungu lililo hai. Kwa hiyo ili umpate huyu Yesu ambaye hata mtumishi anamwamini kwamba
Mtumishi unakatika, mtumishi unakatika, nafikiri network inakubana.
unapata kupitia Ni mtu alikuwa ananipigia, kawaida. Kwa hiyo nilikata.
Imekata. Kwa hiyo naunga mkono kwamba aliposema kwamba ni neno la Mungu ambalo limeandikwa ili kwa ajili yetu, ili kutunza kumbukumbu kwa ajili yetu sisi tusome tupate habari ya Mungu, kwa sababu Mungu pia anapatikana kupitia ufunuo ama mbili kuu, kawaida na neno la kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo amen.
Amina, nashukuru sana Rich, umeambiwa panda juu ya mti, network ikae sawa. Asante, umenyosha tena mkono Rich. Rich, Rich.
Baadaye.
Okay, nashukuru sana watumishi. Nirudi kwa Mrisho. Mrisho, umeridhika na majibu ambayo watumishi wameyatoa? Nikukaribishe. Samori.
Jamani, asanteni kwa majibu yenu. Labda nisiseme nimeridhika au sijaridhika, ila naomba kuuliza maswali mengine yanayoendelea mbele ya hilo. Ninyi wenyewe mtaamua kwamba nimeridhika au sijaridhika. Kwanza nikianza na mtu wa kwanza aliyetoa jibu, amezungumza vizuri na alitaka kujua kwamba mimi msimamo wangu uko vipi, labda hasa kuhusiana na Yesu, kwamba nilijuaje kwamba neno la Mungu. Kifupi tu ni kwamba nilisoma Biblia. Bila shaka kila mmoja anajua kwamba Biblia imemtaja Yesu kama neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia ndo kitabu nilichokitumia kupata hiyo taarifa kwamba Yesu ni neno la Mungu. Lakini nilitaka kutoa changamoto kwenye majibu hayo yaliyotolewa, hasa kwa mchangiaji mwingine aliyesema kwamba Biblia inafananishwa na fasihi andishi na kwamba hiyo fasihi andishi huwa sio rahisi kupotea kwa sababu inakuwa imeandikwa. Na mwingine akasema kwamba Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa ambalo linatusaidia kupata kumbukumbu. Sasa changamoto yangu ni hapo, kama ni hivyo sasa, ina maana sasa Yesu hayuko hai, kwa sababu Yesu anapokaa ndani yetu, maana yake sisi tunasema yuko hai. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Biblia hiyo hiyo inasema yeye anatufundisha yote, anatukumbusha yote. Kwa maana hiyo ni kwamba hata Biblia isipokuwepo, yaani kama kitabu cha kutukumbusha, bado tunaweza tukakumbuka, kwa sababu Yesu aliye hai ni zaidi ya Biblia, kwa sababu Biblia haijatajwa kwamba ni hai. Lakini pia nitaka niulize swali pia lingine, hizo nilikuwa natoa changamoto tu. Swali lingine ni kwamba nimesikia mmenukuu baadhi ya vifungu kwamba maneno haya ya kitabu hiki yakae kwa wingi ndani yenu na nini. Sehemu nyingine mnanukuu kwamba neno na nini. Nitaka kuuliza swali, ni wakati gani Biblia inakuwa maneno ya Mungu na ni wakati gani Biblia inakuwa neno la Mungu? Naomba kuweka kituo.
Asante kwa maswali mazuri mtumishi. Hakika haya maswali kama ulivyouliza na changamoto ulizotoa, ninafikiri wiki ijayo na msikilizaji ambaye atakuwa anasikiliza ni mwambie kwamba wakati mwingine wiki ijayo siku ya Ijumaa tutakuja hapa kuendelea na hapo ambako tulikoishia, Ili tuone ni kwa jinsi gani Biblia inakuwa neno la Mungu na ni wakati gani sio neno la Mungu, kwa sababu umeuliza kwamba ni wakati gani Biblia inakuwa neno la Mungu katika mazingira hayo. So next week ninaamini kabisa kwa neema yake Bwana tutakuja hapa na hayo maswali tutaanza nayo, na ninaamini kabisa tutakuwa na majibu. Zaidi ya yote niombe neema ya Mungu wafunike watumishi wa Mungu na baraka zake za Mungu. Amen.